Nani aloleta huo mzigo?
Amegonga mtu geti hapo. Kaulizia anwani ya nyumba ndo hii. Kaagizwa na mtu anaitwa Nobody man. Mimi sioni sababu ya kukataa man. Wenda rafiki yako ulishawahi soma naye man. Anakufanyia surprise. Sioni sababu ya kukataa man.
Madam, switch.
Asante.
Dada. Mimi niko njiani ndo nakuja. Sasa nikudanganye nini? Niko njiani nakuja. Mimi ndio mjomba. Mjomba ndio mama. Huyo lazima aolewe. Kwa sababu sisi tunataka mtu tajiri kwenye ukoo wetu. Lazima aolewe. Alafu kingine dada, hizo mali zote zitakazopatikana mimi kama mjomba ndio nagawa. Wao si walimtelekeza? Mimi nimelea. Mimi kama kaka nimelea mimba. Kwa hiyo mali zote zitakazopatikana mimi ndio nagawa. Tutakuja kupigana hapo. Kwa hiyo wao hawahusiki na kitu chochote kile. Sijui umenielewa? Nakuja dada. Pumbavu. Mpwa wangu anaolewa na akiolewa mimi ndio nagawa mali. Nisikie mtu ngenge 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 ngenge. Hello. Hey.
Nimeshakueleza huyu takataka humu ndani simtaki. Wewe umeenda kumuingiza na kumlaza ndani humo man. Nachokuomba man, mimi nenda zangu huko kwenye mishemishe zangu. Nikirudi sitaki kumkuta huyo takataka ndani. Simtaki man. Ashanifanyia ubaya sana man. Alitaka kuniua mimi man. Kwa hiyo furaha yako mimi nipotee man. Au sio?
Labda Ruta nikwambie kitu kimoja. Mimi nachojua Tifa ni shemeji yangu. Pia hata ukisema swala la kutoka hapa niende kumfuata chumbani kwake nimtoe, haiwezekani kwa sababu inakuwa ni heshima mbaya. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwenye matatizo yako ndugu yangu usijaribu kunishirikisha na mimi. Mimi najua ule demu ulipotoka naye ndo maana.
Brighton, ni wewe naye kujua man au unaosha kaangwa man. Mimi naenda kupiga mishe yangu man, nishakwambia. Nikirudi sitaki kumkuta. Sitaki propaganda zako man. Kama ulivyomuingiza ndani ndivyo hivyo hivyo mtoe man.
Afu je ndugu yangu unanichekesha. Hivi wewe swala la ulinzi na wewe wapi na wapi? Kwa hiyo unaoingiza wewe hivi kweli unaweza kwenda kujizisha kwenye mageti ya watu?
Kwa hiyo unapambania kabisa mimi niendelee na umpumbavu ndani Latifa man. Nisikilize. Ile kazi kule nimetafuta kwa sababu lengo langu. Sina shida na ile kazi man. Lengo langu nimpate yule boss lady man. Mwanamke mzuri sana man. Na nahakikisha nimpate nimlete akae na mimi hapa man.
Sema tatizo ndugu yangu, vitu vyako vingi sana unanificha. Hebu niambie kwanza, chanzo cha wewe kumkataa Tifa ni nini?
Brighton, sina maneno mengi.
Hapana. Samahani kwa usumbufu wangu wote wa kipindi chote. Maamuzi nimeamua kuchukua sasa hivi. Sitaki tena nikusumbue. Sapna ni mzuri kweli, na watu wazuri kusumbuliwa mwiko. Sapna, inawezekana mimi sio chaguo lako. Sapna, mimi niko live kupenda, lakini mwenzangu kuwahi kunionyesha upendo. Nimeamua kwa moyo wangu wote Sijashikiwa shoka, panga, kitu chochote. Naongea hapa niko na akili zangu sijalewa. Sapna nakupenda, lakini ngoja nikuache tu. Inawezekana labda una mtu wako ambaye unapendana naye. Sapna, kuanzia leo ningependa kusema hivi, Sapna, mimi basi nimeamua nikuache.
Kobelo.
Asante mama, una joto kali sana.
Kobelo, mimi nashukuru sana. Naona umekuwa mwelewa sasa hivi. Huu ni muda sahihi kila mtu awe na maisha yake, ila urafiki utabaki kuwa pale pale.
Sapna, mimi mwenzako nimefanya hivi nikajua kwamba utanielewa. Sasa unaongeaje maneno ya mimi mwenzako nimekutania tu. Nikajua utasema kwamba bwana mimi nilikuwa nakupima upendo. Je, una mapenzi ya dhati ama vipi? Sapna, upo kweli serious?
Kobelo, mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu wala mawazo yangu. Msimamo wangu ni ule ule. Urafiki utaendelea kuwepo, lakini mahusiano hapana.
Johnny we, Johnny we. Wana wana mbona wazitamwagika damu hapa, watakufa watu hapa kwa Sapna, watatoka watu mibusha, kwa taarifa yako, waendelea kunikataa kesi kukutela bwana.
Mimi nawakaribisha sana tu. Kwanza karibu sana mjomba. Kuoa kwenye hii familia umepata neema, kwa sababu tumemtunza binti yetu. Hakuna familia ambayo imewahi kutunza binti kama hii. Kwa hiyo karibu sana.
Mjomba, kwanza niseme kwanza asante sana kwa kuweza kutupokea, kwa sababu kwa mila na desturi zetu ukishapokelewa na wazazi, hii ni baraka tosha. Kwa hiyo mjomba, tunasema asante sana, manake hatukutegemea kwamba mjomba leo angekuwa pamoja na sisi, manake mama alikuwa pamoja na sisi. Sasa tukawa na wasiwasi kwamba mjomba naye akija.
Marehemu mama yangu alikuwa ni mpole mno, mpaka anaolewa kwa stori alizokuwa anatupa hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Kwa hiyo na hii tabia na sisi tukaijenga kwa binti yetu, hajawahi kukutana na mwanaume yoyote, wewe ndio wa kwanza.
Mjomba, nimefurahi sana kwa maneno yako. Unajua yani mjomba ni mchangamfu sana, kwa hiyo mimi nimependa sana uchangamfu wako. Alafu tu nikuahidi kitu kimoja mjomba, kutokana na upendo ulionionyesha, na mimi nataka nikufanyie favor kidogo tu. Hii hapa mjomba itakusaidia kwa matumizi madogo madogo huko mitaani, kwa sababu unajua mjini hapa hautaki kutembea hivi hivi. Najua kale hapa mjini mjomba, hii hapa nadhani inaweza kusaidia zaidi kunywa maji. Na nyinyi watu wa Mbeya, hasa Tukuyu pale, Tukuyu KK, mnapenda sana matunda matunda. Najua itakusaidia mjomba.
We baba, nakuahidi huyu mpwa wangu hawezi kuja kukukosea. Atakupenda leo mpaka kiama. Mwenyezi Mungu atavowatenganisha nafsi zenu ndipo wewe atakuacha. Wallahi nakwambia, sisi Wanyakyusa tukiwalea watoto tunawalea vilivyo. Umenipa pesa mama yangu, unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha enzi za marehemu baba yangu. Alikuwa ananipa sana pesa kwa sababu nilikuwa na uwezo binafsi. Kwa hiyo umenikumbusha mbali. Hakika wewe ni mtu mzuri sana kwenye hii familia.
Najua umekumbuka mbali sana kwa wazazi huko, lakini isiwe shida mjomba, kwa kuwa tumeshaunganisha familia hii, mimi naamini kabisa utaenda kufurahi, na nikuahidi tu kitu kwamba nitafanya jitihada zangu nyingi ili ukae karibu pamoja na sisi ili uweze kuenjoy zaidi maisha.
Au nikupe uende naye.
Unajua mjomba ni mcheshi sana mpaka alivutia. Mjomba, acha tu tukizi kwanza sheria za kimila pamoja na desturi. Maanake wanakuambia mtoto anapoondoka kwa wazazi kwa baraka zote, aende kuishi kwa baraka kabisa.
Bwana, karibu sana.
Baisa, ili jambo unalifikiriaje? Nenda kuisha alafu umekaa kimya. Au unipendi? Upendo wote nilikuwa nakuonyesha. Kwani unakaa kimya Baisa? Nijibu basi. Okay. Ukimya wako nimepata majibu ya kwamba ulikuwa unanichezea tu, unipendi. Ndoa kesho kutwa. Sasa zimeshaanza kugaiwa. Alafu hata kuni Baisa, nijibu basi. Baisa, unipendi.
Niti, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nifanye kitu gani ili kumalisha wangu pendo? Love bite, mmenipa maumivu. Love bite, mmeshindwa stamilifu. Love bite.
Luta, asa hiyo ndo tabia gani hiyo? Yaani mimi nakuletea chakula haupo. Wewe unajua nimekipikaje kile chakula? Au unajua nimeandaandaa vipi? Mimi sijapenda bwana. Unajua mimi nakujali sana. Ila mwenzangu hata ueleweki. Nimekufanya wa special. Natoka ndani nakuletea chakula haupo. Unajua mimi nimejisikiaje? Mimi sijapenda ulivyofanya. Na kuna hivyo viungo nampikiaga bosi tu. Na hataki mtu mwingine yeyote atumie. Hata mimi mwenyewe sivili. Nimekuibia, nimekuwekea wewe. Haya, angekikuta vile. Ningemweleza nini mimi?
Naomba nisamehe sana man.
Tatizo Luta, unaondoka bila hata kuaga. Sasa mimi ningejisikiaje?
Mima, ukiona mtu anaomba msamaha ujue kweli kakosea. Kuna mambo mengi nafanya, kuna vitu vilingiliana mdo. Samahani sana.
Basi sawa, usijali. Ila siku nyingine usirudie.
Nashukuru. Kumbe mpumbavu sana. Ujinga gani unafanya? Ha?
Luta, naomba usinifanyie hivyo. Mwenzako sijawahi hata kulala na mwanaume. Na nimetokea kukupenda wewe. Naomba uzisikilize hisia zangu.
Kwa unafanya ujinga wako ili bosi akitoka ndani anione mimi nimekuja kucheza. Nataka uniharibie kazi man. Ha? Ha? Nisikie, mtoka hapa man. Toka.
Luta.
Mshenzi ni mtoto man. Kumbe kanajipendekeza, kumbe kananilia mingo man. Kanataka kaniharibie mambo yangu haka man. Watoto wa kike hawakuwa na umakini.
Wakuu, babu, bibi, nimekuja hapa, kuna vitu haviko sawa. Kila mtu anajua jinsi ninavyompenda Niti. Ile ni furaha yangu babu. Naomba mnisaidie. Na kama ni mapenzi yenu mimi niumie, basi mimi sina jinsi. Lakini kama ni kwa mapenzi ya watu wengine, sitamani kufanya kitu kingine chochote kibaya. Basi naombeni muingilie kati kwenye hili. Nimekuja huku leo ili nije nizungumze na nyie. Najua peke yangu sitaweza. Wakuu, naombeni mnisaidie. Babu, unikabidhi hii kazi nisaidie wanamtaa wote.
na wananchi wote ambao wanahitaji msaada. Uliniambia nisizuru wala nisiumize. Basi naomba babu, na mimi nakuomba ili unisaidie. Usizuru wala usiumize. Ila namuomba mwanamke wangu arudi kwangu. Na mimi mtakuwa mmenielewa. Na mimi mtakuwa mmenielewa. Goma kisani yani we, goma kisani.
Nimeshakwambia yule mwanamume sio mtu mzuri. Waganga wote wale maibilisi na mashetani. Kwa nini unataka kunifezesha hapa? Kwa nini unataka kunitia aibu? Nikwambieje mwanangu Niti, mbona unielewi?
Ukiniambia mimi nikaolewe na Gumba, mimi sijamzoea, sijui anaishije. Nikiolewa na Baisa najua maisha yake. Tutatafuta tutakachokipata tunakula wote mamangu. Siwezi kukuacha peke yako.
Nimekwambia kelele. Una matatizo gani mwanangu? Wewe umelogwa? Na kweli yule mganga atakuwa kakuloga. Iko kitu sitaruhusu. Simtaki hata kumuona. Kwa nini unataka kunizalisha? Maisha yetu ndo kama unayaona. Uongeze tena matatizo. Mimi nimeshakwambia lazima uolewe na Gumbwa.
Sapna! Sapna! Wa Sapna!
Wewe, mbona makelele unanitia nini?
Naomba uniletee kiti. Nimekuja na kamba yangu, nataka nijinyonge hapa kwenu.
Ah, unataka ujinyonge? Kwa hiyo huo ndio ujinga ulionitia.
We Sapna! Sapna! Mbona unanidharau? Sasa mimi kujiua kwangu kitu gani wewe kinachokufanya mpaka unanibani hadi kujiua? Mapenzi unipendi, basi sawa nimekuja nijiue. Eh? Yaani jamani mapenzi haya. Haya mapenzi yaacha. Mimi nimekuja na kamba yangu iko live hapa bila chenga. Ah, haya umeona? Niletee stuli mamangu, mambo ambaye haya. Unakuja umeenda malingo kabisa. Kwa mwendo unakuja kujinyonga.
Haya, hiyo hapo jinyonge.
Sapna, nimeamua kufanya hivi kwa sababu nimefanya kila aina ya kuonyesha upendo wangu juu yako, lakini hukuwahi kunipenda. Leo hii mimi ni Shulkani kama nilikuwepo ninavyokuambiaga, lakini Shulkani mimi leo naamua kufia mbele ya Kajoli. Acha nife kwa ajili yako, na hii kamba na kufa kwa kujinyonga. Asante sana mamangu kwa ushirikiano wako, kwa kutonipenda. Naomba umpate ambaye saizi yako unayeamini kwamba utaendana naye, lakini sio Mluguru Kobelo. Nashukuru mamangu, naenda.
Nenda.
Sapna, mimi naenda kujiua, naenda kujinyonga. Sapna, mimi nafanya haya yote kwa sababu yako. Naomba unisikilize kabla sija nani. Sapna, mtu akifa ujue arudi mara mbili. Kama ulikuwa na maamuzi yako ulitaka unipime kama mimi jinsi gani ninavyokupenda. Ukweli mimi nina mapenzi ya dhati juu yako. Sasa isije ikawa labda ukaniona mimi mzugaji, nikifa ujue sitorudi tena, ukaja kukosa bahati. Bali njoo tegue kiti. Njoo tegue kiti mamangu. Haina shida, mimi naenda. Njoo tegue. Sapna, usitegue.
Za saizi
Salama.
Niti, mamako nimemkuta.
Mama alitoka kidogo kaenda barabarani hapo.
Mamako anatembea kama kachanjiwa. Sasa mimi nilikuwa na shida naye muhimu. Nije saa ngapi nitamkuta hapa?
Sijajua kwenye mizunguko yake, ila alisema anaenda mara moja tu atarudi, mpaka sasa hivi sijamuona bado.
Sasa mimi acha nirudi nyumbani. Nitarudi tena jioni. Akija mwambie asitoke paka nije mimi. Yaani nina shida naye muhimu. Unajua na shida muhimu. Kwa hiyo mimi naondoka.
Aya, usijali Maisha, karibu.
Mbona kama upo sawa?
Niko sawa.
Haupo kama nilivyokuzoea. Niti wewe kupoza hivyo.
Hapana Maisha, niko sawa.
Usisahau basi akija mwambie mama Aisha alikuja kukuulizia.
Aya Maisha, karibu tena.
Haya.
Aya.
Sijui kakaangu kapatwa na nini mpaka kuja kwako. We koma! Nishakwambia usiniite wifi. Mimi sio wifi yako. Na uwezi ukawa na hadhi ya kuwa na familia yetu. Si unanielewa? Yaani jua mimi sikupendi, sikutaki. Yaani sitaki hata kukuona. Kwanza naona kama kinyesi mbele yangu umekaa hapa. Mwana Isaya mchambia stili wayo sio na haya. Wanaume umekosa? Mpaka kakaangu. Kichefuchefu. Kwendra.
Ah, kumbe ndo tabia yako eh? We usinishishiishe. Kumbe ndo tabia yako. Mada mwanaoga unamchungulia.
Nisikilize. Kuna kitu hujakielewa man. Unajua hili jengo nimependa ujenzi wake. Nafikiria na mimi nije kupata nyumba kama hii man. Nilikuwa simchunguli kabisa. Umenielewa vibaya mdogo wangu.
Mbona umestuka?
Nimestuka, umenistua sana.
Mima! Eh? Hebu njoo hapa.